Na kuacha na makala maalum ya Mirathi ya Siasa, ambapo kifo cha Tom Joseph Mboya mwaka 1969 huvuta kumbukumbu nyingi na hisia za siasa. Alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha KANU ilipopata uhuru. Paul Nabiswa katika Mirathi ya Siasa za Tom Mboya sehemu ya kwanza anaangazia athari za kifo hicho kwa siasa za Kenya.
Alikuwa msemaji bora na ulimi wake ulikuwa fasaha.
This expression cannot just be defined in one word because it represents a lot of things. It represents, for example, our belief that in Africa, the kind of economic, social, and political institutions that make sense must find their meaning in the African setup. That any new organization which we bring up must be based on some traditional concept to life.
Aling'amua mambo hata kabla Kenya kupata uhuru.
I believe that one day Kenya will be governed by a democratic government, representative and elected by the people. And by the people, I include anybody who decides to make Kenya his home.
In how many years?
And who accepts to be treated as an equal citizen with everybody else.
Alikuwa na uelewa mkubwa wa dunia, ila aliuawa kwa mazingira yasiyoeleweka Julai 5 mwaka 1969.
Mimi kuangalia, kwa kusema kweli, nikamwona Mboya anajikaza asianguke, amepigwa risasi. Nikaangalia hivi, nimesimama kidogo, akaanguka.
Na mwishowe Mboya aliuawa kwa sababu ya clanism. Hata leo lazima tuangalie kwa makini shida ya uklani.
Alipofariki kulikuwa na kilio kikubwa Nairobi na kwingineko. Mafanikio yake katika masuala ya wafanyikazi ni ya kupigiwa mfano.
Tom Mboya kitu alifanya kwanza ni kuingilia utaratibu kwa vyama vya wafanyikazi, kutengeneza mambo ya katiba ya vyama vya wafanyikazi walipokuwa wanatengeneza Kenya Federation of Labor, kuangalia utaratibu wa vyama vya wafanyikazi, kazi yao itakuwaje, hali ya hela zitapatikana namna gani, na ni lini uchaguzi utakapokuwa unaitwa. Yote huo utaratibu akaweka katika katiba za vyama vya wafanyikazi. Akaenda zaidi kuangalia ya kwamba mwajiri atatambua vyama vya wafanyikazi namna gani.
Wimbo kaundwa, Tom Mboya, Tom Mboya wa Kenya, Tom Mboya, Tom Mboya amewika Afrika. Wimbo ukaimbwa kabisa. Tom Mboya alikuwa mnenaji wa ajabu na alikuwa mtu wa kuona mbele.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa sehemu ya kwanza kumuhusu Tom Mboya, tunaangazia hadithi ya mwanasiasa huyo aliyezaliwa mwaka 1930 na kufariki mwaka 1969 akiwa waziri wa mipango na maendeleo ya kitaifa. Changamoto na mafanikio aliyopata katika kipindi kifupi alichohudumu katika serikali ya rais wa kwanza wa Kenya huru. Mimi ni Paul Nabiswa.
As the father of the nation.
Wakati Kenya ilipokuwa jamhuri na rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta kuapishwa, Tom Joseph Mboya alikuwa kati ya mawaziri muhimu. Alikuwa waziri wa kwanza wa sheria, mbali na kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU alichobuni kwa pamoja na Jaramogi Oginga Odinga na Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1961 na kuwapa matumaini makubwa wa Kenya.
Inherited a certain situation. It is not of our making. For example, most of the good farming land in the highlands was reserved originally for European farmers. So we have to bring Africans into this area. Most of commerce and trade has been monopolized by Asians, and we now have to bring Africans into this area.
Na kila Mzee Jomo Kenyatta alipoenda katika siku zake tangulizi za kuongoza Kenya, Mboya alikuwa mhimili mkuu na aliandamana naye sako kwa bako. Katika nafasi alizopata Mboya kutoa mwelekeo kuhusu nchi za Afrika ambazo zilikuwa zimepata huru, Mboya hakubahatisha katika usemaji wake.
Every person has got equal value and worth. Although some of our people in traditional life had a lot of wealth, but their wealth was not really belonging to them as individuals. They held it almost in trust for the rest of the community. And when any of the members of the community got into trouble, or when he wanted cows to pay dowry, he always looked to this as a possession which he could also have access to, so that there is this element of acknowledging individuals as equal humans in the community. The third one is that every decision was made through consultation and discussion and by a consensus. There was no question of one person deciding for the rest or of a minority deciding for the rest. There was also a proper procedure which laid down how every decision must be taken and at what level different decisions must be taken.
Mboya alichaguliwa kwa mara ya kwanza katika bunge la Legco mwaka 1957 akiwakilisha eneo la Nairobi, na katika uchaguzi huo alimshinda Agwix Kodhek ambaye alikuwa wakili wa kwanza Afrika Mashariki katika miaka ya 50.
Mwafrika wa kwanza kuwa wakili ni Kodhek kama 1951 nadhani. Hakukuwa na wengi, kisha Henry Warithi, kisha SM Otieno, walikuwa wachache sana.
Wengine waliokuwa na Mboya katika bunge hilo walijumuisha Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa mjumbe wa Rift Valley, Masinde Muliro ambaye alikuwa wa Nyanza Kaskazini, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa nyota ya Nyanza ya Kati na Nyanza Kusini ilikuwa chini ya kwapa za Lawrence Oguda. Ronald Ngala alikuwa mwakilishi wa eneo la Pwani. Wengine walikuwa Bernard Mate aliyebeba mikoba ya maeneo ya Kati na James Mwimi alikuwa macho ya Ukambani.
Thomas Joseph Mboya kutoka Rusinga, waziri ya maendeleo na mpango wa Kenya wa kwanza tangu independence. Tena pia ni katibu mkuu wa chama cha KANU. Kama mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa pia waziri ya mipango na maendeleo Kenya kote. Huyu Tom, wakati nilikutana na Tom mimi mwenyewe huko Nairobi University, alikuwa akatoa lecture kubwa sana katika Education Lecture Theatre na John Okumu na kijana mmoja ambao anaitwa Shira Sherere, walikuwa wakiongea kuhusu African Socialism na its application to planning in Kenya. Na mtu mmoja aliuliza Mboya, "Bwana Minister, ukiangalia siasa ya Kenya leo, shida ambayo tunayo ni shida aina gani?" Mboya aliangalia huyu jamaa, alisema ya kwamba shida yetu hapa Kenya kubwa kabisa ni mambo ya clanism, si tribalism.
Na jinsi wanavyosema baadhi ya watu wenye ndimi za kale, chema hakidumu. Julai 5 mwaka 1969, Tom Mboya alipigwa risasi akiwa kwenye duka hili la dawa katika barabara ya Moi Avenue, zamani ikiitwa Government Road. Anthony Kogo alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Alliance wakati huo na alikuwa jijini Nairobi katika eneo la tukio.
Nikaingia pale, nilikuwa nimepiga picha na picha yenyewe ninayo mpaka wa leo kwa sababu ni ya historia sana. Mimi nikaingia Studio 1, ilikuwa ni ya Mwindi aba Mkalasinga. Nikaingia nikalipa pesa, nikapewa lile picha. Na nikatoka nje, natoka nje pale hivi kuiangalia ile picha, yani nimepewa naangalia hivyo. Kidogo bado naangalia hivi, nikasikia bunduki inapigwa, inalia mara tatu. Basi nikaangalia hivi, inatoka kwa hiyo across pale kwa Chani Chemist. Mimi kuangalia, kwa kusema kweli, nikamuona Mboya anajikaza asianguke, Amepigwa risasi, nikaangalia hivi, nimesimama kidogo, akaanguka. Basi alipoanguka, kama kawaida ni city, watu ni wengi, kelele ikaanza, vurugano ikaanza, oh, Mboya amepigwa, Mboya amepigwa, Mboya amepigwa risasi. Basi nikashtuka na nikajua kuwa nikikaa hapa sana na mfurugo ambayo itatoka katika mji mkuu wa Nairobi, pengine hiyo kitu itanishika hapo na sitaweza kurudi shuleni.
Gari lilomfikisha Mboya katika eneo hilo akipumua lilikosa kazi. Mwenye gari alikuwa kashashambuliwa kwa risasi. Daktari aliyefika wa kwanza baada ya Mboya kujeruhiwa alijaribu awezavyo kuyaokoa maisha yake.
When I rushed to the scene, I found Mr. Tom Mboya lying flat on his back. He was unconscious, and I couldn't find his pulse, hardly any respiration. He was bleeding. He had been shot in the front of the chest, and straight away I started the resuscitation and started the mouth-to-mouth breathing, the kiss of the life, and continued the resuscitation. The ambulance came and we got into the ambulance. We continued the resuscitation till we got to the hospital, and there I handed over to the doctors of the Nairobi hospital. In fact, I'd stayed around.
Katika Nairobi Hospital alikopelekwa, madaktari walijaribu kwa jino na ukucha kuyarejesha maisha ya Mboya ambaye hakuwa na uwezo wa kusema ama kujisemea. Ziraili alikuwa kamnyemelea na akakata roho katika hekaheka za kuyaokoa maisha na kufungua milango mikubwa ya majonzi nchini Kenya na maeneo mengine duniani. Kulikuwa na ghasia kubwa baada ya tukio hilo ambalo lilisambaa Kenya nzima kwa kasi ya moto katika kichaka kikavu.
Basi nikatoka mara moja, nikaenda railway station hapo. Hapo ndio palikuwa na gari ambazo zilikuwa zinaenda Kikuyu. Nikaingia pale ndani kwa gari mara moja. Kuingia pale watu wanapiga kelele, wanaambia driver, hebu toka haraka. Haujasikia Mboya amepigwa risasi. Toka, tutashikwa na vurugu hapa. Basi hatukukaa, tukaondoka.
Wananchi na wafuasi wa Mboya ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Kenyatta walishindwa kujizuia kutokana na kifo hicho. Polisi na vikosi vya usalama vikapata wakati mgumu kuwatawanya watu waliotaka kujua kiini cha mauaji hayo.
Ukisoma ile gazeti ya Times ambayo inaandikwa kuhusu Mboya kama man of the year, utaona vile nchi yote ya Afrika, nchi yote ya duniani waliamini ya kwamba Tom Mboya angekuwa kiongozi nzuri sana hapa Kenya, kama viongozi wengine kama Jaramogi Oginga Odinga. Ni kwa hivyo walikuwa katika chama moja ya KANU na Bwana James Osogo na kadhalika, lakini katika KANU tulikuwa na shida ya ukulani na ukulani au clanism. Hawa jamaa ambao waliamini uklanism waliua Tom Mboya.
Kutokana na hali ilivyokuwa, serikali kupitia makamu wa rais ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani Daniel Toroitich arap Moi iliwataka Wakenya kuwa watulivu.
I urge all our countrymen to reflect calmly on all that has occurred, to understand all the cold and pitiless motives and expectation of forces that have been at work. I call on all Kenyans to stand together in defense of our nationalism and all that we fought for and have built with our faith and our sweat. For without such understanding and resolve, our people may suffer simply through being manipulated like puppets on a string.
Kulikuwa na tuhuma kuwa kifo cha Mboya ambaye alizaliwa Thika kilitokana na mahusiano yake na nchi za nje kwa kiasi kikubwa.
As I said, let us all avoid speculation. I don't want to prejudice the case is sub judice, and I don't want to go Anything that would block the way in this matter.
Anthony Kogo asema aliporejea shuleni Alliance hewa ilikuwa imechafuka. Kulikuwa na zahma za wanafunzi wakiongozwa na James Orengo ambaye ni seneta wa Siaya kukashifu mauaji hayo ya Mboya.
Kufika Alliance, nimeshuka nikaingia shule kuangalia kiwanja. Kuna kiwanja moja ambacho kiko karibu hapo inaitwa Upper Field. Naona watoto wanatoroka toroka. Nikasema ala, mambo gani haya? Kidogo kuna kijana alikuwa anatoka nje ya shule, nikampata na nikamwambia, hey, fulani, nini? Kuna nini shuleni? Akaniambia, hey, hujasikia? Nasikia Mboya, Tom Mboya amepigwa risasi. Sasa mimi nikashangaa, jamani, hii mambo ilifika shule haraka namna gani? Basi kidogo, kwa bahati mbaya, kwa kusema ukweli, wale wanafunzi ambaye walikuwa Waluo, kina huyo Orengo, kina Dr. Gondi, wengi na wakumbuka wale Waluo, nani alikuwa amemaliza, Professor Anyang' Nyong'o alikuwa amemaliza shule, na wengi wengi, kina Dr. Okiya Ombaka, wanafukuza wanapiga watoto wengine mawe kwa sababu wamekasirika, mtu yao amefanya nini? Amekufa. Basi watoto walitoroka shule, lakini punde si punde mambo yakafika kwa headmaster, akapiga ile kengele ngong, akatwita assembly, akaita watoto, ndiye akasimamisha hiyo maneno, akasema hii maneno ni mambo ya kisiasa, nyinyi ni wanafunzi, muambatiani na mambo kama hiyo, tafadhali tuache mambo kama hiyo, hiyo ni mambo ya siasa.
Na kwa sababu kifo cha Mboya kilikuwa kimetikisa Kenya nzima, wanafunzi wa Alliance waliruhusiwa kwenda kumwomboleza Mboya. Baadhi wakafunga safari hadi katika makazi yake mtaani Lavington.
Mboya alipofariki, ikawa sasa mwili yake ikapeleka kwake kule Lavington Green, na headmaster ikasema form 6, watoto wa form 6 waende waangalie. Kwa bahati mzuri nilikuwa mojawapo, nilikuwa form 6 siku hizo. Basi tukaingia basi tukaenda.
Ila kuna tukio ambalo halijawekwa hadharani kwa wingi. Makamu Rais Daniel Toroitich arap Moi alifika kwa Mboya kuwaliwaza walioachwa nyuma kutokana na msiba wa Tom Mboya.
President Daniel Arap Moi akaingia pale, amekuja na Mercedes yake nyeusi, akaingia, wakamsimamisha kwa geti ya kwanza. Sisi tunaangalia, alikuwa vice president hapo. Basi naona wanazungumza hivi kidogo, wakakubali, akaingia. Alipoingia mbele ndani hivi, unajua wamefunga hiyo gate na kuna gate ya pili. Basi nadhani walibadilisha mawazo juu ya President Daniel Arap Moi. Kidogo tukaona mawe zinaanza kupigwa, ile gari yake inapigwa mawe. Kumbuka hawezi enda ndani, kuna ile gate ya mbele imefungwa, na hawezi rudi nyuma kwa sababu hii gate imefungwa. Basi kwa ujasiri wa ule driver wake alirudi nyuma na nguvu na akapiga ile gate. Unakumbuka Mercedes za zamani zilikuwa chuma, si kama wa leo. Alipiga ile gate ambayo ilifunguka.
Haikuishia hapo, wafuasi wa Mboya walikuwa tayari kuwashambulia viongozi wa serikali kwa sababu walikuwa wakitilia shaka kifo cha Mboya.
Alipoingia kwa barabara hivi, yani afanye U-turn, not U-turn, yani apenduke hivi ndio anyoroke katika njia aende. Yule ADC wa President Moi, kwa sababu ya ile momentum, gari imepiga reverse na nguvu na ile moment akafunguka, akaanguka kwa lami. Akaanguka kwa lami na ile bastola yake ikaanguka pale chini. Driver ambaye yuko mbele hakujua, akaondoka akaenda. Amemwacha ule ADC amelala kwa lami na bunduki. Basi alijikokota akashika bunduki yake ndiye akaanza kupiga risasi juu. Basi alipopiga ile risasi, basi wale wa jamaa ambao walikuwa wanakuja na mawe Wakalala chini na wengine wakatoroka. Basi nadhani lazima President Moi ndiye alimwambia driver, ADC hayuko bwana, simama, ameanguka. Basi alikuja na mgundi akaingia ndani, wakaingia kwa gari wakaenda.
Kulingana na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, ambaye alikuwa mbioni na washiriki wake katika kutafuta ukombozi wa pili, yaani mfumo wa vyama vingi vya siasa katika miaka ya 90, Mboya alikuwa dafina kubwa ya demokrasia nchini akiwa katika chama cha KANU, hali kadhalika siasa za taifa na kimataifa.
Na Tom Mboya mtu ambaye alikuwa akiona mbele sana, kusema ya kwamba Waafrika lazima wafanye vile wa Asia walifanya, kubadilisha nchi zao, lazima tubadilishe nchi yetu hivyo hivyo, ili tuwache shida ya kuwa na dependence ya Western powers milele na milele. Lazima tuwe na demokrasia na uhuru halisi. Hiyo ilikuwa lengo na vision ya Tom Mboya.
Kutokana na harakati zake za kupigania haki za wafanyikazi, baadhi walitaka kumsikia akitoa hotuba zilizoendana na masuala ya utetezi wa wafanyikazi. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Kenya COTU, Francis Atwoli, alivutiwa na juhudi za Mboya akiwa bado hajaelewa dunia kwa undani.
Nilikuwa niko katika form 1. Marehemu Tom Mboya alikuja ku address watu wa kupeana hotuba kwa watu wa form 5 and form 6 katika shule yetu, na nikasneak nikaingia huko kumsikiza. Nilipokuwa nikasikiza yeye kabisa kwa makini vile vyama vya wafanyikazi vinatakana viwe na kusaidishana na serikali kuondoa umaskini, kuangazia mambo inayowahusu wale wafanyikazi ambao hawawezi kujitetea wenyewe na kutengeneza ajenda zao na watu kulipwa mishahara mizuri, na pia kuangalia kazi zao protection zinaweza lindwa namna gani wakati huo. Alipomaliza speech yake, na sisi tulikuwa tunaelekea kwenye holiday, kwenye mapumziko. Nilipofika nyumbani kamwambia mamangu, tunikiwa na nafasi nzuri.
Kulingana na Atwoli, Mboya alikuwa na mpangilio maalum akiwa katika harakati za ukombozi wa wafanyikazi na hata siasani katika siku za uhai wake.
Tom Mboya alikuwa mtu wa kuvaa designers, nguo zake zote zilikuwa nguo za mipango. Ni mtu alipenda usafi, gari mzuri, na kuambia viongozi wa wafanyikazi, msiende mbele ya mwajiri mkiwa wadhaifu, mkiwa watu wale ambao mnafaa kama hamjiwezi, hamtasikizwa. So alihimiza wale watu walikuwa karibu na hata kwa kisiasa, kama marehemu Eric Khasakhala aliyekuwa mbunge wa Muhaya for a long time, Eric Edward Khasakhala, E.E. Khasakhala, ambaye alikuwa ni mtu msafi sana, tena mtu wa kuvaa kama marehemu Mboya.
Mbunge wa zamani wa Makadara kutoka Moi aliposhika madaraka hadi mwaka 1992, Frederick Omido, ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa COTU katika miaka ya 70, anamithilisha Mboya na taa ya Afrika ambayo ilizima ghafla.
Tom alikuwa kwanza akishika platform kwa kuzungumza na watu, hakuna mtu wa kulinganishwa naye. Na ndio hata alipokwenda, walipofanya mkutano wa kwanza wa All Africa Unity, akachaguliwa General Secretary, na tukaunda wimbo kaundwa, Tom Mboya, Tom Mboya wa Kenya, Tom Mboya, Tom Mboya amewika Afrika. Wimbo ukaimbwa kabisa. Tom Mboya alikuwa mnenaji wa ajabu na alikuwa mtu wa kuona mbele.
Mboya ambaye alifariki akiwa ametimiza umri wa miaka 39 alizikwa katika ardhi ya babake katika eneo la Rusinga. Ni mazishi ambayo yaliendeshwa huku wafuasi wake wakiwa na hasira kubwa, viongozi wa serikali wakati huo wakikosa kuhudhuria hafla hiyo ambayo alihudhuria kiongozi wa chama cha upinzani wakati huo KPU Jaramogi Oginga Odinga. Aliyempiga risasi Mboya alikuwa Nahashon Isaac Njenga ambaye alifikishwa mahakamani na washukiwa wenzake wawili na akahukumiwa kinyongo.
Hata hivyo, Njenga ambaye alikiri kuwa alimfuata Mboya kutoka nyumbani kwake Lavington, Nairobi, alalamika kuwa waliomtuma kumsukuma Mboya Jongomeo walimtenga kama jini baada ya tukio hilo. Kulikuwa na madai kuwa suala la mirathi ya uongozi lilikuwa likisumbua kundi lililojiita Gatundu, ambalo lilikuwa na wasiwasi mkubwa kuwa Mboya alikuwa maarufu na uwepo wake ungeharibu hesabu ya kumrithi Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa mkongwe wakati huo. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.